Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kubwa akaweza kupress tukaweza kufunga goli.
Mwalimu, mchezo wa leo mnapoteza na mpo katika hatua ambayo, katika nafasi ambayo si nzuri ya kushuka daraja, na leo mmepoteza dhidi ya Azam. Huoni kwamba kupoteza kwenu mchezo huu kunaweza kukaongezea matumaini ya kusalia ligi kuu?
Ligi bado, kwa sababu kama unavyojua sisi tumefungwa lakini tuko juu kidogo, na wenzetu wamefungwa bado wanabakia chini na wameshinda wengine wako chini. Kwa hiyo tuseme tu kama sisi JKT tuendelee kupambana, tuweze timu katika nafasi nzuri. Tumeathirika kwa sababu mechi hii tulikuwa muhimu sana sisi tupate point 3, ni nyumbani na tumejiandaa kwa hali yote tupate matokeo, lakini ndo hali ya mchezo tunavyotarajia sivyo inavyokuwa.
Mwalimu, tunaiona timu yako ndani ya dakika 90, dakika 15 za mwisho kuelekea mpira kuisha, ndio naona timu imekuwa active zaidi. Nini hasa imeweza kuikumba? Ni morali ya timu ipo chini ama warm up nao ilikuwa chini?
Hakuna hali ya mchezo. Nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hilo. Lakini kwa vile tumefungwa utaniuliza swala hilo. Wachezaji wamecheza dakika zote 90, wamecheza vizuri. Isipokuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametusababisha tufike hapa. Tuone tumepoteza matokeo. Lakini kwa hali ambayo ilivyokuwa kila mmoja akacheza kwa namna ambayo tumemwagiza. Yale yaliyobakia ni makosa tu. Na hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa nini leo kucheza hivi, ni vitu vya kwenda kumrekebisha.
JKT na Messi Adamu Adamu, sababu leo Yanga ameonekana kuwa peke yake pale mbele.
Alikuwa na wenziwe. Adamu Adamu ni muhimu, lakini Yanga alikuwa na wenziwe. Isipokuwa tuseme na haya masuala yenu, nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hilo.
Nashukuru mwalimu.
Asante.